JKT Tanzania hata wakifungwa na wao huwa wanafunga. Mabao mawili dhidi ya Singida Fountain Gate, 2-2 si mchezo. Mwamuzi Heri Sasi, mwamuzi wa kati, akiwaambia sasa vijana kazi ianze. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam dhidi ya JKT Tanzania. Jaribu kuingia nao ndani, Gaudens kwa Sospeter Bajana! Sospeter Bajana! Sospeter Bajana! Tanguliza Azam FC bao la mapema sana. Pasi ile kutoka kwa Msindo, pasi ya Gaudens. Shuti ile ambayo imekwenda moja kwa moja imemshinda mlinda mlango wa JKT Ismail Saleh. Sabilo na Yahya Zaidi Omar. Back pass anajaribu kucheza huku lakini anakataa Ali Hamada. Nafasi tena nyingine anaka. Oh! 1-1. Najib Magulu. Najib Magulu anakwenda ku level scoreboard. Yazidi Omar alitoa pasi la 50 kwa 50 akaenda kuicheza Ali Hamada. Ikarudi kwa Najib na akairudisha tu kwenye lango ambalo lilikuwa liko wazi na kulevel scoreboard kwa JKT Tanzania. So Abdul Hamis imefika sasa kwa Kipre Tiaguri. Nafasi, bao la pili. Idi Nado anaambia mimi ndio Azam FC. Nilijua tu wakati anaingia Idi Selemani Ali Nado, ndio dakika zake na ndio mabao yake. Huu ni mpira wake wa pili anafunga. Kipre Tiaguri hakuwa na haraka kutoa ile cross, ilimwangalia kwa Idi Nado na mabao yake ndio haya. Idi Selemani Ali Nado anafunga bao kama alilofunga siku ile na Namungo. Idi Seleman, pasi nzuri kutoka kwa Kipre Junior Tiaguri. Tumemalizika mpira umemalizika, dakika 90 za mchezo huu zimekwisha. Filimbi ya mwamuzi Heri Sasi na anaonyeshwa saa ile Suleiman Kasim kwamba shughuli imeisha.